Watazamaji wa kipindi Uamsho na Matengenezo, tunawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Wapenzi watazamaji wa kipindi hiki, leo tumewaandalia mada iitwayo matengenezo. Lakini katika kipindi hiki kama mnavyokiona kina vipengele viwili, uamsho na matengenezo. Lakini leo tumeamua kuchangia kuhusu mada iitwayo matengenezo. Lakini katika studio niko pamoja na mgeni, na mgeni huyu ni mtumishi wa Mungu. Ndiye atakayetuelezea mambo mengi au atakayetufafanulia mambo mengi kuhusu mada yetu ya leo. Labda acha tumpe nafasi naye ajitambulishe kidogo. Karibuni.
Naam, nashukuru sana na ninafurahi kualikwa katika kipindi hiki. Jina langu ni Erasto Ndayinginga.
Asante sana. Nami kwa upande wako wa kushoto naitwa John Bosco Nduwimana. Hayo ndo majina yangu. Lakini leo tunataka tuchangie mada iitwayo matengenezo. Lakini kabla ya kuingia mwa mada hii, nini hasa uamsho na matengenezo ni? Mbona kichwa cha kipindi hiki kina vipengele viwili, uamsho na matengenezo? Nini hasa kabisa uamsho na matengenezo kwa ujumla?
Asante sana. Asante sana. Nataka nijibu swali lako linalosema nini maana ya uamsho na matengenezo. Kama ambavyo umesema, kipindi hiki kina jina hilo, uamsho na matengenezo.
Ni kweli.
Na uamsho na matengenezo ni vitu viwili tofauti.
Ni kweli.
Kuna uamsho, vile vile kuna matengenezo. Sasa basi, ili niweze kujibu vizuri, labda nikijibu kimojawapo. Labda sijui utachagua kipi kati ya hayo maneno mawili.
Ni kweli. Ni kweli ninasikia kwamba kuna tofauti kati ya uamsho na matengenezo. Lakini mimi kama mtayarishaji wa kipindi cha leo au mada ya leo, nimeamua tuchangie kuhusu wa matengenezo, hasa matengenezo. Ni kweli, nini maana ya matengenezo hasa?
Sawa. Asante sana. Matengenezo ni neno la Kiswahili. Matengenezo. Kwa Kiingereza wanasema reform, to reform, kutengeneza.
Ni kweli.
Sasa kutengeneza sio kuunda kitu kipya.
Ni kweli.
Hapana, ni kama vile kurekebisha.
Ni kweli.
Kama vile kurekebisha kitu ambacho kilikuwepo tayari, lakini kimepata hitilafu kidogo, na kama unafanya marekebisho kwa kile kitu.
Ni kweli.
Hiyo ndiyo maana ya matengenezo. Kwa hiyo ndiyo maana hasa. Yeah.
Hapo unaweza kufafanua au kutoa maelezo kuhusu matengenezo. Lakini kabla hatujaendelea, nasikia kwamba matengenezo ni kazi ya kurekebisha.
Sawa.
Ni mambo ambayo yanataka arekebishwe. Ebu katika mambo ya Mungu, kama tunavyoona vipindi mnavyovitoa ni kuhusiana na mambo ya Mungu, kuna hitaji la kufanya matengenezo katika mambo ya Mungu?
Ya, lipo hitaji kabisa. Hili swali ni zuri sana ambalo umeliuliza. Kuna umuhimu au lipo hitaji kubwa sana la kufanya matengenezo katika mambo ya Mungu. Kuna sababu.
Ni sababu gani?
Sababu ni kwamba unaona siku hizi tulizonazo, kwanza Biblia ni moja, si ndio?
Ni kweli, ni kweli.
Unakubaliana na mimi?
Nakubaliana nao.
Sawa, Biblia ni moja, lakini nataka nikuulize kidogo, kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukaniuliza, lakini nikikuuliza swali moja linaweza likatotea majibu hapo hapo.
Ni kweli.
Unapoangalia imani zilizopo na dini ni moja?
Ni kweli. Kwa kweli imani zilizopo na dini sio moja.
Sawa kabisa. Sasa hapo ndipo inatakiwa sasa watu wachunguze, kwa sababu dini ni nyingi, mbingu ni moja, Mungu ni mmoja, unaona, Biblia ni moja, lakini inakuwa kuwaje mpaka dini zinakuwa nyingi?
Ni kweli.
Hawa wanaamini kivyao, hawa nao wanaamini kivyao. Ndio maana inatakiwa, yawezekana ipo imani moja ya ukweli au ipo imani nyingine ya feki. Sasa ili tuigundue ni kuingia kwenye Biblia.
Ni kweli.
Na utakapoigundua kwamba hapa kuna imani feki, hapa kuna mafundisho ya uongo, hapa kuna kitu ambacho kinahitajika kufanyiwa marekebisho. Oh, ukifanya yale marekebisho ndio umetengeneza sasa.
Ina maana kwa sababu Ya kutokana na imani nyingi na madhehebu mbalimbali. Hayo madhehebu hayana imani moja. Kwa hiyo ili tuweze kujua wanani wana ukweli ni lazima mambo yarekebishwe au ni lazima tuwe wana matengenezo hivyo hivyo.
Ndiyo, ni vizuri kabisa swali lako linafahamika vizuri. Ni kwamba tukianzia hata kwenye Agano la Kale,
Ni kweli.
wapo watu ambao Mungu amekuwa akiwainua wakati upotovu ulikuwa unaingia katika wana wa Israel.
Ni kabisa.
Naweza nikakudokeza kama tukisoma kitabu cha Zaburi, kwanza Mungu mwenyewe lilikuwa ni kusudi la Mungu kwamba yafanyike marekebisho.
Mm.
Haya marekebisho au matengenezo tangu awali lilikuwa ni kusudi la Mungu kwa sababu shetani amevuruga imani. Unaona? Naweza nikasoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 126, sura ya 119 mstari wa 126.
Mm. Mm.
Panasomeka hivi: wakati umewadia Bwana atende kazi, kwa kuwa wameitangua sheria yako.
Mm.
Ni kwamba sheria ya Mungu inapotanguliwa na kuwekwa pembeni, huo ni wakati mwafaka wa kwamba Bwana afanye kazi, awatumie watendakazi wake, wakalete yale matengenezo, wakafanye marekebisho, warudishe watu kutoka kule walikopitia kwa kupotoka, warudishe kwenye msingi sahihi, ili yale matengenezo yakafanye kazi.
Mm. Ni kweli. Subiri kidogo. Unasema kwamba matengenezo yanahitajika wakati sheria ya Mungu inapotanguliwa na watu.
Ndiyo.
Kuna watu ambao wanakuja wakatangua sheria ya Mungu.
Sheria ya Mungu ya.
Endapo inapotanguliwa ni lazima matengenezo yafanyike.
Ndiyo.
Huo ndo muhimu kwa ujumla.
Sawa.
Sasa lakini tukiendelea na kipindi chetu cha leo. Je, miongoni mwa waliotutangulia wamo waliofanya kazi hii ya matengenezo? Kuna walioifanya kazi hii?
Okay, umeuliza swali zuri sana. Wapo waliotutangulia waliofanya kazi hii. Mfano tukisoma katika kitabu cha Wafalme, ni kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 na mstari wa kwanza. Tunasoma nabii wa Mungu anaitwa Eliya.
Ni kweli.
Huyu Eliya katika kipindi chake kile kuna uongo uliingia miongoni mwa wana wa Israeli. Watu wakapotoka wakaanza kuabudu miungu ya Baali. Unaona? Sasa hapo Mungu alimuinua Eliya kama vile mtengenezaji wa kuweza kuwarejesha wale wana wa Israeli wakaachana na ile miungu wakamwabudu Mungu wa kweli.
Naona. Mm.
Ehe. Sasa baada ya kufanya mambo hayo katika ile sura ya 18 tunamuona Eliya akikabiliana na Ahabu. Ni kitabu cha hicho hicho cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza. Ahabu kwanza alimshutumu Eliya kwamba analeta shida kwa wana wa Israeli.
Ni kweli.
Eliya akajibu, hapana, sio mimi ninayewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa sababu mmeiacha sheria ya Bwana mkafuata Mabaali.
Mm.
Eliya baada ya kusema hivyo akampa shauri mfalme kwamba nendeni mkachague ng'ombe wawili tukawachinje.
Ni kweli.
Unaona, tunapowachinja ila tusiweke moto.
Mm. Mm.
Nyinyi mtachinja wa kwenu, ama nabii wa Baali watachinja wa kwao, na mimi nitachinja wa kwangu, ila tusiweke moto.
Mm. Ni kweli. Mm.
Sasa pale ilikuwa ni kama vile mdahalo, unaona?
Ni kabisa, ilikuwa mdahalo kwa kweli.
Ilikuwa ni mdahalo. Sasa walipofanya hivyo, wale manabii wa Baali waliomba kuanzia asubuhi mpaka alasiri, hakuna kilichowajibu, mpaka wakarukaruka, mpaka wakajikatakata na visu, unaona?
Mm.
Walipojikatakata na visu, Mungu wao hakujibu chochote. Lakini Eliya ilipofika muda wa jioni, aliwakusanya watu, akaitengeneza madhabahu, akaweka yale mawe 12. Alipofanya hivyo, akachinja yule ng'ombe, akaweka kuni, akamwambia nendeni mtoni mkalete maji.
Mm.
Wakaleta maji wakamwagilia pale, mfereji ukajaa maji na kufurika na kufunika kabisa na zile kuni.
Mm.
Lakini alipoomba, moto ulishuka na kuteketeza ile madhabahu.
Mm.
Hatimaye mdahalo ukawa umeisha. Watu wote wakasema Mungu wa Eliya ndiye Mungu. Watu wakaanza kumgeukia Mungu. Kwa hiyo huyo alikuwa ni mtengenezaji wa kipindi chake. Tuko pamoja?
Tuko pamoja. Nasikia kwamba Eliya naye tunaweza tukasema kwamba alikuwa ni mtengenezaji yani.
Ndiyo, Eliya alikuwa ni mtengenezaji.
Ina maana isikike kwa watazamaji wa kipindi hiki kwamba Eliya achukuliwe kama mtengenezaji.
Kwa sababu alikuwa anafanya kazi ile, maana nimeshakwambia kwamba kutengeneza ni kurekebisha, si ndio? Sasa kama anafanya kazi ile wakati inafanyika, ni sharti aitwe mtengenezaji.
Na tena ni kwamba watu wajue mtu anapokuwa anafanya kazi ya matengenezo na anakabiliana na watu ambao wameleta mambo mengine ambayo neno la Mungu Haliambatani na mambo hayo.
Ni kweli, mtengenezaji ni kurekebisha, kuondoa mabaya na kuleta mazuri.
Haya.
Naweza nikakudokeza mwingine, mwingine ambaye alifanya kazi kama hiyo, anaitwa Yeremia.
Ni kweli. Yeremia. Naye ni nabii.
Nabii Yeremia Nabii Yeremia alichokifanya kipindi chake pia kulikuwa na upotovu, watu wanaiacha sheria ya Mungu.
Ni kabisa.
Mungu akamwambia neno moja, ni Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 10. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10 anasema hivi: angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kazi za Yeremia zilikuwa ni mbili, ni kubomoa, lakini habomoi vitu vizuri, anabomoa vile vibaya, sawa?
Ni mbili. Ni kweli. Ni kweli.
Na kuharibu, si kuharibu vizuri, ni vibaya.
Ni vibaya.
Anaangamiza, yani yale mabaya yote anahakikisha ameyaangamiza, sawa?
Ni kweli, ni kweli.
Halafu baada ya hapo asiishie pale, halafu ajenge, apande tena. Ajenge nini? Ajenge ukweli, apande ukweli. Kwa hiyo kazi ya Yeremia ilikuwa ni ya kuharibu uongo na kupandikiza ukweli.
Ni kwamba ieleweke kwamba mtu anapokuwa anafanya matengenezo, kuna mambo anayoyabomoa
Yeah. Ni kweli, ni kweli. Kuna mambo anayoyaweka, anawahamasisha watu kuyaacha, na wanapoyaacha ni kama vile ameyabomoa.
kuyaacha,
Sawa.
lakini baada ya kubomoa kuna mengine ambayo anataka analazimiwa kujenga.
Ni kweli.
Ni lazima ajenge mambo mengine.
Ni ndiyo.
Hiyo ndo kazi ya matengenezo.
Ndiyo kazi ya matengenezo. Unapomaliza kufukuza uongo, unapomaliza kuwarekebisha watu na kuwaweka katika njia sahihi, na kuwasababisha waache ule uongo, sio vizuri kuacha pale, unawafundisha ukweli kama vile anavyosema katika kitabu cha Yeremia, Yeremia ile sura ya 7 mstari wa 5 anasema, maana mkitengeneza kabisa njia zenu, tuko pamoja.
Tuko wote.
Anasema hivi, maana mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, ndipo nitawakalisha mahali hapa.
Naam. Ni kweli.
Kumbe ukitengeneza njia na matendo, basi Mungu naye atawakalisha mahali pale.
Ina maana kuna kutengeneza njia na matendo.
Na matendo pia. Aya, ndiyo kazi ya matengenezo.
Hiyo ndo kazi ya matengenezo. Labda mnaweza mkaendelea na wengine waliofanya kazi hiyo.
Asante sana. Nimeshasema Eliya, nimeshasema na Yeremia pia.
Ni kweli.
Sasa nataka tumwangalie nabii mwingine, mtumishi wa Mungu mwingine ambaye alitangaza injili ya kuja kwa Yesu, kuja kwa Yesu mara ya kwanza, anaitwa Yohana Mbatizaji.
Ni kweli.
Yohana Mbatizaji naye alifanya kazi ya namna hiyo. Labda tunaweza tukasoma katika kitabu cha Yohana, Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 23. Inasomeka hivi, panasema hivi: akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana kama vile alivyonena nabii Isaya.
Panaandikwa?
Kumbe Yohana naye anasema ni sauti ya mtu aliaye wapi? Nyikani.
Nyikani.
Itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake.
Ni kweli.
Kumbe ni kutengeneza njia ya Bwana. Ukiendelea kufuatilia yale mafungu yanasema kwamba palipo kwaruzwa patajazwa, penye mabonde patainuliwa, na milima itashushwa kwa ajili ya kuandaa njia ya kuja kwa Bwana.
Ni kweli.
Ina maana gani? Mfalme anapoingia maeneo fulani, wanatengeneza njia, wanaondoa visiki, wanaondoa mashimo, korongo zote zinafukiwa, njia inakuwa tambarare ili mfalme akapite vizuri.
Ndivyo ilivyo kabisa.
Sasa ili na Yesu aje, ingekuwepo mtangulizi ambaye anamtengenezea njia.
Ni kweli.
Hata sisi tuliopo kipindi hiki, labda kwa baadaye nitakuja kukuonyesha namna ambavyo na sisi tunaandaa wakati wa kuja kwa Yesu mara ya ngapi? Mara ya pili.
Mara ya pili.
Wanatakiwa wawepo watu wanaoandaa njia ya Bwana.
Ina maana kama Yohana Mbatizaji alivyokuwa anaandaa njia ya Bwana Yesu Kristo kwa kuja kwake kwa kwanza, ni lazima matengenezo yawepo siku hizi au kipindi hiki, na njia ya kuja kwa Yesu ya mara ya pili iandaliwe.
Ni kweli inatakiwa iandaliwe.
Labda hilo tutalichangia siku nyingine.
Hakuna shida, niko tayari.
Sawa, tunasikia kwamba naye Yohana Mbatizaji au Yohani Mbatizaji alikuwa mwana matengenezo hivyo hivyo, naye akaja akaandaa njia ya Bwana Yesu Kristo, akamwandalia njia.
Ndiyo.
Sasa kama Yohana alikuja kuandaa njia ya Yesu Kristo na akaitwa mtengenezaji au mwana matengenezo, hebu inawezekana naye Yesu akawa mtengenezaji au mwana matengenezo naye?
Ndiyo. Ya, Yesu naye kazi ile aliifanya. Labda naweza nikakudokeza katika kitabu cha Mathayo.
Kitabu cha Mathayo ni sura ile ya 23.
Mm.
Kazi aliyoifanya Yesu haikuwa nyepesi, ilikuwa inafanana na ile kazi ya Yohana Mbatizaji na wale wengine ambao tumeshawataja hapo juu.
Mm. Ni kweli.
Yesu alipofika alikuta uongo pia upo mwingi, watu wanafundisha mambo walioyabuni wenyewe, wanaotunga sheria zisizokuwa na msingi.
Uongo mwingi sana.
Unaona?
Ina maana walikuwa wakifundisha kile Mungu alichokuwa amekitamka.
Yesu mwenyewe alisema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 9 inasema hivi, nao waniabudu bure wakiyafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya mwanadamu.
Mm.
Tuko pamoja?
Lakini subiri kidogo. Lakini ili wawe na msingi, walikuwa wananukua mambo machache machache katika neno la Mungu ili wawe na msingi.
Hawezi
Walikuwa wanachanganya ukweli na uongo.
Ni kweli, kwa sababu mfundisha uongo hawezi kufundisha uongo peke yake. Lazima achukue ukweli kidogo na uongo kidogo achanganye. Lakini nipate kukwambia, hata ukweli uwe mwingi, hatimaye uongo uingiemo ndani kidogo, vyote vinakuwa uchafu.
Mm. Mm. Ni kweli. Ni uchafu.
Tunayasoma hayo katika kitabu cha Mhubiri sura ile ya 10 mstari wa 1.
Ni kweli.
Inasema kwamba manzi mafu yanasababisha mafuta siki ambayo ni manukato nzuri sana inaharibika, inakuwa chafu.
Mm. Ni kweli.
Ili mstari wa kule mstari wa kwanza unaeleza hayo. Kwa hiyo uongo kidogo na ukweli mwingi vyote vinaharibika. Uongo nusu na ukweli nusu vyote vinaharibika. Kwa hiyo ni sharti watu wawe macho, waangalie kwamba je, kile tunachokiamini ni sahihi chote au kuna uongo kidogo ambao haumo kwenye maandiko matakatifu. Kama wakikuta hivyo, wafanye matengenezo.
Mm.
Sasa nikijibu swali lako la Yesu kwenye Mathayo 23 inatuonyesha kwamba aligombana na wale Mafarisayo na waandishi.
Mm. Mm. Ni kweli. Mm. Kabisa. Inasomeka kwamba aligombana nao.
Wao wakasema ya kwamba wamekaa kwenye kiti cha Musa, yatendeni wanayoyafundisha, lakini msifuate matendo yao.
Ni kweli.
Matendo yao yalikuwa mabaya sana, na mafundisho mengine waliyaongeza kwa ajili ya kujipatia faida.
Mm.
Kwa hiyo aligombana nao mpaka alipofika kwenye mstari wa 37 wa sura ile, alisema kwamba angalieni nyumba yenu mmeachiwa katika hali ya ukiwa mpaka mtakaposema abarikiwe ajaye kwa jina la Bwana.
Mm.
Akawaacha na ile nyumba. Maandiko yanatuambia hivi, aliwaacha kabisa na nyumba yao, ibada zao wakaziendeleza bila uwepo wa Yesu.
Mm.
Wakaendelea na taratibu zao za dini bila uwepo wa Yesu. Lakini si kwamba watu wa Mungu walikosekana pale. Kuna watu wa Mungu walitoka pale, Yesu akaondoka nao, ni wanafunzi wake, akaendelea kujifunza nao, akaendelea kuwapatia hata utume.
Mm. Mm.
Tuko pamoja?
Tuko wote.
Swali lako nalijibu kwamba Yesu alifanya jambo hilo.
Mm.
Wale wanafunzi aliowachagua Yesu kutoka pale, tunayasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19.
Mm. Mm.
Alisema hivi, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lile kundi lilikuwa tofauti na lile lililoko kwenye dini. Yalikuwa makundi mangapi?
Mawili.
Mawili. Lile lililoko kwenye dini aliliacha pale, likaendelea na taratibu zao na ukatili wao, kwa sababu walikuwa wanawaua manabii wa Mungu wote waliotumwa kwao ili wakarekebike, lakini wanashindikana kurekebika, wanajaa jazba, wanajaa hasira, wanajaa wivu mpaka wanawaua manabii wa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Hata Yesu, unafikiri kilichomsababisha Yesu amuue ni kitu gani? Ni kwa sababu kila siku alikuwa ni kemeo kwao, anafundisha mambo kinyume na wao. Yeye anasema ni mwana wa Mungu, wao wasitambue. Tuko pamoja. Anawafundisha mafundisho mazuri wakarekebishe, wanashindikana. Badala ya kurekebika, wanaamua kumuua kwa kutumia nguvu za dola. Sawa?
Unisubiri kidogo nikuulize.
Ndiyo.
Nimesikia kwamba Yesu alipokuwa anafanya kazi yake na wale makuhani nao walikuwa wanafanya utaratibu wao, waliendelea na kazi yao waliokuwa wanaifanyia hekaluni.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Sasa inawezekana matengenezo yakafanyika na watu wengine wakawa wanafanya kitu kingine pembeni.
Pembeni. Ni kweli ya. Nataka nikwambie kwamba tangu Yesu aende kuwafundisha namna wanavyoweza kurekebika, namna wanavyoweza kuenenda.
Mm. Ni kweli. Mm.
Unaona, baada ya kukataa na kushupaza mashingo yao, kushupaza shingo kulimfanya Yesu aachane nao.
Ni kweli.
Alipoachana nao akachagua kikundi kingine ambacho kinaitwa wanafunzi wa Yesu, ambalo ndilo kanisa la mitume. Walikuwa mitume 10 na wangapi?
12.
12. Akawatuma. Ndio ule mstari ambao nimekupatia unaosema ya kwamba enendeni ulimwenguni kote.
Mm.
Agizo lile, utume ule hawakupewa Mafarisayo. Hapana, la hasha, walipewa wanafunzi 10 na wangapi?
Mm. Mm. 12.
Mafarisayo wakaendelea na kazi yao, Na hawa wanafunzi nao wakaendelea na kazi yao. Makundi mangapi?
Mawili.
Aha, ni hapo.
Kumbe Yesu mwenyewe alijichagulia mitume, akawapa ujumbe na akawatuma.
Ndiyo. Yeah.
Lakini Mafarisayo na makuhani na maandishi,
Na waandishi wale waandishi ndio.
wale waandishi nao wakaendelea na kazi yao.
Waliendelea na kazi yao pale hekaluni, kafara wanaendelea kuchinja.
Mm.
Nataka nikwambie kwamba hata Yesu aliposulubiwa msalabani, akasema imekwisha mambo ya makafara yale yaliyokuwa yanamwakilisha yeye.
Mm. Ni kweli.
Si alikuwa yamekwisha pale? Wao kule waliendelea, hawakujua kwamba yale mambo yameisha, wao wakaendelea.
Ina maana inawezekana kazi ya matengenezo ikafanyika, lakini watu wakawa hawajui, hawaelewi yani.
Ndiyo, wakawa hawajui, wanaendelea na uongo wao.
Labda watazamaji wanaendelea kufaidika, labda huenda wakawa wanafaidika mambo mengi sana katika kipindi hiki. Lakini sijui, nimesikia kwamba Yesu alipofanya kazi yake na akaihitimisha kwenye msalaba, ilimbidi arudi mbinguni.
Ndiyo, alirudi mbinguni kabisa.
Lakini baada ya kurudi mbinguni, kazi aliyoachia wanani? Hiyo kazi aliyokuwa ameanza ya kutengeneza hivyo hivyo.
Asante sana kwa swali lako, nalo ni swali zuri sana.
Mm.
Nimeshasema ya kwamba pale alipowaachia utume wanafunzi wake, alisema enendeni.
Mm. Mm.
Akasema tazama niko pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari.
Mm. Mm.
Yeye hakuwaacha, alienda mbinguni akawa anaendelea kuwa direct, kuwa conduct, kuwaongoza.
Ni kweli kuwaongoza.
Ehe, anawaongoza kazi wanaifanya, yeye mwenyewe anawaongoza, anawaelekeza cha kufanya.
Mm. Mm. Mm.
Tuko pamoja.
Mm.
Wale mitume ndio waendeleza kazi.
Mm.
Labda nipate kudokeza kama mtumishi wa Mungu mmoja miongoni mwao anaitwa Paulo.
Mm. Paulo anajulikana sana.
Anajulikana sana katika Biblia.
Ni kweli.
Unaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 19 mstari wa 8, anasema hivi, akaingia ndani ya sinagogi.
Mm.
Aha, huyu ni nani?
Mhm.
Ni Paulo.
Huo ni Paulo ya synagogue.
Anaingia ndani ya sinagogi. Akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi 3 akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu.
Mm. Ni kweli.
Yeye mwenyewe alihojiana nao akiwavuta. Sasa kama unapomvuta mtu ni kumtoa sehemu fulani na kumuingiza kwenye sehemu nyingine, si unaona? Yaani kulikuwa na hali fulani ya kuvutana.
Naona.
Wao wanamvuta Paulo kwenye taratibu za dini, Paulo naye anawavuta ili awaingize kwenye msingi ya neno la Mungu. Sasa pale ukiendelea kusoma ule mstari wa 9 inasema ya kwamba waliposhupaza shingo alitengana nao, akawachagua wanafunzi, akaendelea kujifunza nao kwenye darasa la mtu mmoja anaitwa Tirano.
Mm. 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 Mm.
Ndivyo maandiko pale yanasema. Kumbe na pale Paulo alipoingia si kwa shabaha ya kujiunga nao moja kwa moja, bali aliona ya kwamba wakishupaza shingo sharti atengane nao, achukue kundi pale aondoke.
Mm.
Wakaendelea kujifunza kwa mtu mmoja, nimekwambia ni nani? Tirano.
Ni Tirano huyo.
Ehe, hivyo ndivyo mitume wa Yesu walivyofanya kazi.
Ina maana mnapokuwa mnafanya kazi hii ya matengenezo na mkaingia katika madhehebu mbalimbali, mkaongea nao, labda wanaweza wakawapa nafasi mkaongea, wakawapa muda mkaongea, mkaongea, lakini baada ya kuongea wakashupaza,
Ndiyo.
mnawaacha hapo hapo, mnaachia hapo hapo, au kazi yenu inasimamishwa, mnaendeleaje basi?
Kazi hii ya Injili ya uamsho na matengenezo sio kazi ya ushindani, sio kazi ya kupigana, ni kazi ya kuonya ulimwengu ili wakarekebisha, watengeneze njia zao na matendo yao.
Mm. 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 Ni kweli.
Sasa unapompelekea mtu neno la Mungu na asitake kwamba aendelee kulisikiliza au alitilie maanani, si kwamba maandiko hayasemi kwamba mgombane au mfanye kitu kingine.
Mm. Mm.
Hapana, neno la Mungu linasema watakapowapokea mtawafundisha na mtashirikiana, mtachangia chakula cha uzima na cha kimwili pia kiwezekana, sawa?
Mm.
Lakini wakikataa kuwapokea, maandiko yanasema myakung'uteni mavumbi kwenye miguu ya yenu muondoke.
Mm. Ni kweli. Mm.
Basi kesi inabaki kwa Mungu, Mungu na wao ndiye Mungu atajua namna ya kuwafanya. Tuko pamoja?
Tuko wote.
Ehe, kwa hiyo mhubiri kazi yake ni kuhubiri na kuwaonya watu, kuonya ulimwengu.
Mm. Mm. Mm.
Watu watakapoitikia hapo sawa, ni kwa usalama wao.
Ni
Watakaposhupaza shingo, yeye mwenyewe anaendelea.
mm. Ina maana ninyi kwa upande wenu mnapokuwa mnafanya kazi hiyo ya Mungu, mkakutana na watu hao ambao wameamua kushupaza shingo, ninyi hamkati tamaa, mnaendelea, inakuwaje basi?
Haiwezekani kukata tamaa hata siku moja, ni kuendelea kuwaombea.
Ni kuendelea kuwaombea.
Ipo siku hata na huyu mtumishi wa Mungu Paulo tunayemsema alikuwa kiongozi mkubwa kwenye dini Farisayo mkubwa sana, msomi mashuhuri ya, lakini ndiyo katika mambo ya dini.
Mm. Naye alikuwa msomi katika mambo ya dini, lakini
Lakini baada ya kipindi kadhaa, nikukumbusha ya kwamba kipindi walipomuua mtumishi wa Mungu Stefano, yule waliyemuua kwa mawe na Paulo alikuwemo, alikuwa anaitwa Sauli.
Namuona. Ni kweli.
Alishukuru kitendo kile cha kumuua Stefano. Lakini baadaye mitume walipoendelea kuhubiri Injili, Paulo akaguswa, akaona kwamba zile taratibu anazozitumikia kwa jaziba na wivu nyingi na bidii nyingi, kwa wivu mwingi na bidii sio vizuri, alikosea. Baadaye akaguswa na kumpokea Roho Mtakatifu, akapokea Yesu, akampokea katika maisha yake, akabadilika. Alipobadilika amekuwa chombo kizuri sana. Kwa hiyo hata siku ya leo yawezekana watu wanahubiri sana, yawezekana watu wana bidii nyingi sana katika dini zao, lakini wasipochunguza vizuri watajikuta wana bidii kama za nani? Za Paulo. Bidii za kutumikia taratibu za dini tu, sio taratibu za Mungu. Kwa hiyo ni sharti watu wachunguze maandiko matakatifu, waangalie, je, kile tunachokiamini hivi kweli kina ushuhuda katika maandiko? Msingi wake upo katika maandiko? Wakikuta kwamba yale wanayoyaamini hayana msingi katika maandiko, wakiachana nayo sio vibaya, ni vizuri.
Ni kweli.
Japo wanaweza wakakutana na vipingamizi fulani na mashambulizi fulani dhidi ya watu ambao wanang'ang'ania ule uongo, lakini wajue ya kwamba ni vizuri kumheshimu Mungu kuliko kuwaheshimu wanadamu.
Ni kweli inaeleweka sana au inasikika kwamba katika kazi ya kufanya matengenezo ni lazima mtu awe na shujaa, asikate tamaa, avute subira.
Ndiyo, ndiyo kabisa.
Haya, tuendelee labda na kipindi chetu cha leo. Kuna swali lingine, swali moja linalobaki tu, labda nataka nalo ulitolee jibu kama unayo.
Hakuna shida.
Je, katika kipindi hiki au katika karne yetu ya hii tunayoishi, katika karne yetu au mwaka huyu, kwa kweli katika kipindi hiki kuna hitaji la kufanya matengenezo, kuna hitaji la kufanya matengenezo siku ya leo, kwa sababu tunaona watu wote huwa wanaingia madhehebu mbalimbali au huwa wanaingia hekaluni mbalimbali, mahekalu mbalimbali wanaingia watu tuseme kwamba wanasali au wanaomba, sijui.
Ndiyo.
Hebu watu wote wameamua kugeukia Yesu na kuwa wafuasi wake au wanafunzi wake. Kwa kweli matengenezo au kazi ya utengenezaji siku hizi inahitajika?
Ubarikiwe sana, nashukuru kwa swali lako zuri. Kwa siku hizi lipo hitaji kubwa la kufanya matengenezo. Ukiangalia kuanzia karne zilizopita kidogo, kama vile karne ya 9 kulikuwa na watu wanaoitwa Waldenses.
Ni kweli. Waldenses.
Hao Waldenses walifanya kazi kubwa sana. Tukisoma kwenye kitabu cha Pambano Kuu.
Pambano Kuu.
Kwa Kiingereza kinaitwa Great Controversy. Ni ukurasa wa 68, ukurasa za ndani za Kiingereza. Zinasema hivi: makanisa ya Waldenses yalifanana na kanisa la siku za mitume katika usafi na unyofu. Walikataa mamlaka ya papa na kasisi na kushikilia Biblia kama yenye mamlaka kuu pekee na isiyokosea. Anaendelea kusema hivi, kinyume kabisa na ubwana wa makasisi na mapadri wa Rumi. Yaani walikuwa kinyume na makasisi na mabwana wa wapi?
Na mapadri wa Rumi.
Na mapadri wa Rumi.
Wa kanisa, yani kanisa
la Waldenses. Kwa Wafaransa wanasema wa Vaudois.
Wa Vaudois.
Yeah.
Ndio walikuwa wanakabiliana na
walikuwa wanakabiliana na Rumi, wanakabiliana kabisa kimafundisho, wanatofautiana.
Ni kweli.
Niendelee kusoma ule ukurasa.
Endelea.
Anasema hivi, wachungaji wao walifuata mfano wa Bwana wao ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumika. Yaani walifuata mfano wa Yesu. Yesu si kwamba alikuja kutumikiwa kama Bwana, bali alikuja kufanyeje? Kutumika.
Alikuwa kama tuseme kwamba
alikuwa ni kama vile mchungaji kwa kondoo. Kwa sababu mchungaji na kondoo, si kwamba kondoo ndio wanamtumikia mchungaji, bali mchungaji ndiye anawatumikia nini? Kondoo.
Hata yawezekana akaitwa mtumwa.
Aha, mtumishi.
Alikuwa ni mtumishi.
Mtumishi wa watu, ndiyo kabisa.
Alikuwa anawatumikia watu yani.
Lakini ni tofauti na dini za leo. Mchungaji na kondoo, ukichunguza vizuri utakuta kondoo ndio unamtumikia mchungaji, kwa sababu mahitaji ya mchungaji yote anayapata wapi? Kwa kondoo.
Katika kondoo. Kwa kondoo. Kondoo
Ndio wanamhudumia mchungaji. Lakini kwenye maandiko mchungaji anatakiwa ahudumie nini? Kondoo.
Kondoo.
Hapo sasa ni mahali pa kuchunguza sana. Ukifuata kwenye kile kitabu, sijamaliza ule ukurasa, anasema walilisha kundi Na kuliongoza kwenye malisho ya majani mabichi na kwenye chemchemi hai za neno la Mungu. Unaona, mbali kabisa na majengo makubwa ya kifahari na kiburi cha mwanadamu, majengo ya kuabudia hayo.
Mm. Mm. Mm.
Niendelee kusema, watu walikusanyika sio kwenye makanisa makubwa ya kifahari au kwenye makanisa makuu ya diocese, bali chini ya vivuli vya milima
Kumbe.
ndiyo, katika baadhi ya ngome za magenge ya miamba kusikiliza maneno ya kweli kutoka kwa watumishi wa Kristo.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, wachungaji hawakuhubiri injili tu, bali waliwatembelea wagonjwa. Unaona, waliwatembelea hata wagonjwa, eh?
Walikuwa wanafanya kazi kama ile Yesu aliyoifanya yani.
Ile ile kabisa, sawa na wale mitume ya anawaponya kabisa, na anahuzunika na wenye huzuni, anafurahi na wenye kufurahi.
Alikuwa anawatibu watu.
Anaendelea, walifundisha watoto pia na kuwaasa na kuwaonya waliokosea. Kumbe walifanya kazi kubwa sana.
Ni kweli.
Sasa haya ni makanisa ya Waldenses.
Mm.
Pia yupo mtu mwingine ambaye alijulikana sana katika karne ya 16 anaitwa Martin Luther.
Ni kweli.
Martin Luther naye alifanya kazi kubwa sana. Hayo pia tunasoma kwenye kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa wa ndani wa Kiingereza ni 120, Great Controversy.
Mm. Mm. Ni kweli.
Inasema hivi: Martin Luther alisimama miongoni mwa watu wa kwanza kabisa walioitwa kuliongoza kanisa kutoka kwenye giza la Ukatoliki na mambo ya Roma na kuliweka katika nuru ya imani safi.
Mm.
Kumbe naye alifanya kazi ya kutengeneza, anawatoa kwenye giza la Ukatoliki na kuingiza kwenye nuru ya neno la Mungu, kwa sababu Ukatoliki ulikuwa unafundisha kuyategemea matendo na mafundisho mengine ambayo hayamo kwenye maandiko.
Ni kweli. Ni kweli.
Luther naye anawarudisha kwenye neno la Mungu. Luther katika kipindi cha wakati wake alikuwa mtu makini na mwenye utambuzi wa haraka, mwenye ari na aliyejitoa kujua kuogopa kitu kingine. Hakuogopa kitu kingine ila Mungu tu.
Mm.
Unaona, alikuwa anaogopa Mungu. Sasa watu wengi siku hizi wanawaogopa watu kuliko nini? Kuliko Mungu.
Mungu.
Wanasema mchungaji amesema, padri amesema, askofu amesema, badala ya kusema neno la Mungu limesema, wanayatii maagizo ya watu kuliko neno la nini?
Mm. Mm. La Mungu.
La Mungu. Hapo ni kufanya matengenezo. Sasa kwa kipindi chetu hiki matengenezo yanahitajika kabisa.
Mm.
Lipo hitaji la kufanya matengenezo kwa sababu endapo tunayaona madhehebu yanaongezeka na mafundisho mengi yanaongezeka, lipo hitaji la kuchunguzwa kwa makini.
Mm.
Ukigundua tu kwamba yapo mafundisho ambayo yanakwenda kinyume na neno la Mungu, kufanya marekebisho sio vibaya.
Mm. Asante sana. Tunasikia kwamba nao Waldenses na Bwana Luther katika karne ya 16 walikuwa ni wana matengenezo au walikuwa wanafanya kazi ya kutengeneza au kazi ya kurekebisha yani.
Ndiyo. Asante.
Kwa kweli kwa ujumla tunaweza tukasema kwamba matengenezo yanahitajika siku hizi au kipindi hiki.
Ndiyo. Yeah.
Lakini kabla ya kukomesha mada yetu au kabla ya kufunga mada yetu, sijui labda unaweza ukatoa hoja moja au unaweza ukafanya niseme unaweza ukasema la mwisho yani.
Conclusion. Sawa kabisa. Hitimisho ambalo naweza nikalisema, nashukuru sana kwanza kwa kunialika katika kipindi hiki cha siku ya leo.
Ni kweli.
Lakini kama ambavyo umeuliza maswali toka mwanzoni, si kwamba tumefikia tamati, si kwamba tumefikia mwisho wa maswali yote.
Mm. Ni kweli.
Lilikuwa ni swali moja nikakwambia kwamba lina maneno mawili.
Mawili.
Kuna uamsho, pia kuna matengenezo.
Matengenezo.
Kwa labda kwa kipindi kingine kitakachofuata tuweze kutengeneza mada ya uamsho.
Mm. Ni kweli.
Lakini kabla ya hapo tungeangalia sasa kama vipo vya kutengeneza kwa siku zetu hizi.
Ni kweli.
Hivyo tuviorodheshe, nipate kukudokeza ili na wewe uwekwe wazi, upate kujua ya kwamba vinavyohitajika kutengenezwa sasa, kama mahitaji ya kutengeneza yapo, hao watengenezaji watakuwa na mwenendo gani?
Mm. Mm. Ni kweli. Mm.
Je, walitabiriwa kwenye maandiko kwamba katika kipindi hiki cha mwisho watakuwepo? Unaliona hilo swali?
Naliona sana hilo.
Lingine, je, yanayohitajika kufanyiwa marekebisho, kufanyiwa matengenezo ni yapi?
Mm.
Je, kigezo au pima maji tuseme hivyo, kigezo ambacho tunatakiwa kukifata na tunapoona hicho kitu hakiko sawa na yale tunayoamini tunaweka pembeni, ni kigezo gani?
Ni yapi? Mm. Ni kweli. Mm. Mm.
Ni neno la Mungu, Biblia.
Ni kigezo gani? Ni neno la labda labda hapo nasikia kwamba itakuwa katika kipindi kingine labda, kwa sababu kuna swali lingine ambalo nitakuuliza katika kipindi kingine.
Unaona, ndio msingi wa matengenezo. Ndiyo.
Hawa watu kuanzia wa Elia, wa Yeremia, Bwana Yohana Mbatizaji na Yesu mwenyewe na mitume yake, walipokuwa wanafanya kazi hii, hakuna matatizo Nayo, waliokutana nayo?
Ndiyo. Ya, ni swali zuri sana. Walikutana na matatizo. Kazi ya kutengeneza sio kazi nyepesi. Eliya walimshutumu kwamba ndiye analeta utabishaji.
Mm.
Mpaka mke wa Ahabu alimkimbiza, akakimbia kabisa mpaka akajiombea kufa.
Mm.
Alikutana na mapingamizi.
Mm.
Tukija kwa Yeremia, naye ukisoma Yeremia sura ya 26, walimfunga kwenye matope, walimpiga kwa sababu ya injili aliyokuwa nayo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuteswa kwa sababu ya injili sio vibaya. Tukija kwenye wakati wa Yesu, kwa wakati wa Yesu ni mara nyingi alinusurika kifo kwa sababu ya jaziba, fujo, wivu ya wale watu waliokuwa anawahubiri.
Mm. Ni kweli.
Tukienda kwenye Yesu kwa Yesu mwenyewe, hatimaye aliuawa kwa sababu ya ukweli aliokuwa anaufundisha.
Mm.
Vile vile nipate kukwambia ya kwamba hata Paulo walimpiga kwa mawe.
Anaufundisha. Mm.
Mafungu mengi ya Biblia yanaonyesha kwamba walimpiga kabisa kwa mawe, walimpiga bakora.
Mm.
Ukisoma Wakorintho kabisa kitabu cha Wakorintho sura 11 inaonyesha kwamba alimpiga bakora 39 40 kasoro moja.
Mm.
Unaona? Alipata mateso mengi. Stefano mtumishi wa Mungu, si walimuua kwa mawe?
Aliuawa.
Walimuua kwa mawe, anasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 60.
Walimuua kwa mawe. Matendo ya Mitume ni kweli. Mm.
Aliwaombea kwamba Bwana wasamehe, hawajui wanalolitenda. Unaona, mtumishi wa Mungu ndiyo.
Hawajui. Wao walikuwa hawajui kwa kweli.
Mtumishi wa Mungu anapokutana na matatizo, anapokutana na wapinzani, wanapomtukana, wanapompiga, wanapomchafua kana kwamba ni mkosaji, anatakiwa kuvumilia na kuwaombea kwamba hawajui wanalofanyeje, wanalolitenda.
Mm.
Kwa hiyo walikutana na karne ya 9, karne ya 16, watu wengi waliuawa na upapa.
Ni kweli.
Wengine walitumbukizwa kwa wanyama wakawararua, wengine walichinjwa, wengine walichunwa ngozi, walikutana na mengi, ila mavuno yalipatikana.
Mm.
Watu walivyokuwa wanateswa ndivyo imani ilivyokuwa inazidi kuongezeka kwa wengine, na kanisa likazidi kupanuka. Kwa hata Timotheo ya pili sura ya 3 mstari wa 12 inasema
Mm.
wenye utauwa watakutana na dhiki.
Mm.
Ule mstari unasema hivyo.
Ni kweli.
Kwa hiyo mapingamizi yenyewe hayakosekani, lakini ni kuvumilia, tukijua ya kwamba hata mwili ujapoharibika tutavikwa mwingine usioweza kuharibika.
Mm. Ni kuvumilia tu. Ni kweli. Ijulikane kwamba mtu anapokuwa katika njia ya kufanya matengenezo ni lazima matatizo hayo yatokee, na ni lazima ayasubirie.
Ndiyo, ndiyo.
Kama hajatokea ni lazima ayasubirie.
Mm.
Ndugu wapenzi watazamaji wa kipindi hiki, kwa kweli tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha siku ya leo kwa sababu muda unaendelea kuyoyoma. Huenda tukasema kwamba katika vipindi ambavyo vitakavyofuata tutakuja kuchangia kuhusu mada ingine, labda huenda ikawa ni uamsho au tutaendelea na kipindi hiki kwa sababu kuna maswali ambayo tulikuwa hatujafikia na atolewe jibu. Kwa hiyo tuna wageni tunawaambia asante sana na muendelee kusikiliza vipindi hivi na kuvitega sikio au na kuvitizama kama mnavyovitizama kwenye runinga zenu, huenda mkawa mnavitizama kwenye runinga au kupitia njia nyingine. Kwa hiyo hatuna la ziada isipokuwa kwa wageni tuwatakia usikivu mwema katika kipindi hiki na vipindi ambavyo vitakavyoendelea. Asante sana, Mungu wetu azidi kuwabariki. Amina.